وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza nikihusia nafsi yangu pamoja na kuzusia nafsi zenu jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kumcha Allah subhanahu wa ta'ala wasiyatullah lilawwalina wal akhirin, ni wasia wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wale wa kwanza waliotangulia katika wanadamu na majini, na vile vile ni wasia wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wale wa mwisho waliosalia duniani ambao ni sisi wanadamu na majini waliokuwepo. Na ikiwa tutaimaliza aya hii, Mwenyezi Mungu anasema wa in takfuru fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, na kama nyie mutaacha kumcha Allah, mutakufuru, mutafanya yasiyostahiki kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna lillahi, basi Mwenyezi Mungu anavyo viumbe. Allah anao viumbe wengineo ambao wapo mbinguni na wengine wapo ardhini, wanamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala, wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wanamtukuza Allah subhanahu wa ta'ala kwa namna aliyowekea Allah jalla jalaluhu. Kwa hiyo watukufu wa Islam, wasia huu mkubwa na mtukufu wa Allah tunakumbushana kwamba tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Ama maudhui yetu ambayo tupo nayo, tulianza maudhui ya asharatul asbabi lilwiqayati min as-sihri wal ain, sababu 10 ambazo sababu hizi akishikamana nazo Muislamu anapata kinga ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya majanga ya uchawi na kijicho au hasad. Na sababu hizi tunazozungumzia kupitia risala ya mwanachuoni Abdurrazzaq Al-Badri alipozitaja sababu hizi 10, na kabla ya sababu hizo akaanza na kutuelezea kusudio la ulimwengu ili Muislamu afahamu kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuleta hapa duniani leo. Kusudio ni kwamba Mwenyezi Mungu amejalia dunia hii ni uwanja wa mitihani, urdatun lilbala. Hii dunia ni uwanja wa mitihani, na wengi wa wanadamu wakisikia neno mtihani wao huona kwamba mtihani ni yale matatizo peke yake, lakini sio maana ya neno mtihani. Ndiposa kwenye kurasa au mitihani inayopewana darasani huwa kuna maswali magumu na kuna maswali mepesi, ambapo maswali haya mepesi wanafunzi hushukuru kwa maswali yale, Na maswali yale magumu wakawa ni wenye kusubiri na kuwa na shaka, nimepata ama nimekosa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii dunia ametuleta kwa ajili ya maswali ya mtihani, na maswali haya tunaulizwa kila uchao. Ima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujaribu kwa maswali ya misukosuko magumu ya maradhi na ukosefu wa fedha na mengineyo, au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuletee maswali mepesi, akujazie fedha mfukoni mwako, akujazie afya katika kiwiliwili chako, akufanyie wepesi wa maisha. Huo pia ni mtihani unatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini Allah Jalla Jalaluhu akuletea hayo? Kwa sababu ima ushukuru ama uwe na subra. Unasubiri kwa majanga yanayokusibu ambayo ni mitihani kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na unashukuru juu ya neema ambazo neema hizi zinatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo watukufu wa Islam, sababu 10 za kujikinga, za kupata ulinzi juu ya sihir na kijicho. Hiyo ndio maudhui yetu. Lakini tukasema kwamba kabla tuingie moja kwa moja kutaja sababu hizi, kwanza tuyataje mambo ambayo yakitusibu sasa hizi sababu 10 zifanye kazi inavyostahili. Mwanachuoni huyu akatuletea aya mbili. Ya kwanza ni aya ndani ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja kufa, itaonja kifo. Na aya zilizokuja ndani ya Qur'ani kutaja neno kuonja, zimetaja kuonja kwa maana ya maumivu nyingi au zote kwa jumla, aya zote kwa jumla ambazo zimetaja neno kuonja. Kinachoonjwa ndani ya aya hizi si cha tamu, kinachoonjwa ni cha maumivu. Sasa Mwenyezi Mungu anasema kila nafsi itaonja kifo. Hapa Allah anatoa mwisho wa mawazo, namna itakavyokuwa neema kwako, lakini mwisho utaitoka neema hii. Ndio pale mtu akishaaga dunia, kama alikuwa na saa kama hii, itafunguliwa polepole, itolewe mkononi mwake, haifai tena saa hii. Amenunua kwa bei ngumu au bei rahisi, atajua yeye, lakini saa hii itatolewa. Ikiwa amevaa shati zito la bei ngumu, t-shirt hii itatolewa mwilini mwake. Ikiwa amevaaga pete au mkufu wa ghali ama kipuli cha ghali, vyote hivi vitachomolewa kimoja baada ya chingine, ima vihifadhiwe kwa atakaorithi ama hata wengine ataviiba. Mtu anatoa saa ya aliyetangulia anatia mfukoni mwake, ashapata ghanima, anajigawanyia mwenyewe, na uwezi kumwambia bana, hiyo saa mwekee mwanangu. Huwezi. Kwa hiyo kabla ya kifo hiki ambacho Allah anasema kila mmoja kitamsibu, Mwenyezi Mungu anasema nabluukum wa nabluukum bisharri wal khair. Kabla ifikie mwanadamu kuondoka hapa duniani na kuonja mauti, tutamletea na kumuonja kwa shari, tutamletea majaribu magumu ya maradhi. Na leo hapa kwenye magonjwa ndio sisi uteleza mno. Hapa ndio sasa wazazi wanakuambia uchungu wa mwana ujuaye ni mzazi au ni mama. Kwa hiyo lolote mama huyu atalitekeleza ili mwanawe afanye nini? Apate afya, ambayo si kweli, kwa sababu afya iko mikononi mwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanabelukum bishar, kabla muingie makaburini mwenu na kuaga dunia nyie, tutakuonjeni kwa shari.
Mtihani wa kwanza huu. Kwa hiyo ukikosa pesa mfukoni mwako, hiyo ni shari. Unampata mwanadamu hapa amekata tamaa na kuishi kwa sababu hana kitu. Ukipatwa na magonjwa, hiyo ni shari, na matatizo na misiba mingineyo. Wal khairi, kisha Allah anasema tukujaribuni vile vile na khairi, yale mazuri ambayo sisi leo tukiyakuta ama yakitukuta tunamkufuru Allah. Mfano mwake ni kupata mtoto. Leo wanandoa akishapata mtoto wanatoka kwenye sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya hakika, wanaiacha hii na kusahau, wanarudi kwenye sunna ya Ibilisi ya birthday. Wanashindwa, wanaghafilika na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wamepewa mtihani wa neema ya mtoto. Mwingine amepewa neema ya kibarua na kijishahara, kwa sababu mkijishahara ndiposa kishahara hiki kinaisha hata kabla ya mwezi. Sasa kile kishahara anapewa mtihani huu, anashindwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, anatakabar kwa sababu ya visenti vichache anavyopokea kwa mwezi. Akiamka asubuhi, silingi ya ubati inakaribia kuchomoka kwa sababu ya mziki unaonguruma ndani ya nyumba hiyo, kwa sababu watu hawa, mama ana kijishahara chake, baba ana kijisalari chake, firstborn ana kijisalari chake, vikichanganywa bado matatizo yamejaa ndani ya nyumba hii, lakini wanamkosea Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu wana hizo vijisalari vidogo vidogo. Wanabelukum bishar wal khair. Sasa khairi hii ambayo Allah amewajalia kwamba baba ana kijisalari chake na mama naye anacho kijisalari chake na kijana au firstborn naye anapokea kimshahara chake kadogo, badala ya mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, wanasema innama utituhu ala ilmin indi, haya tumeafikia kwa sababu baba ni manager amesoma, mama ni secretary amesoma, kijana wangu naye ni fulani amesoma. Tumepata hizi kwa sababu ya ilmu tuliyoisoma. Mtihani huu Mwenyezi Mungu anasema fitna, yote haya ni majaribu tu, tunawajaribu hawa watu. Wa ilaina turjaun, kisha kwetu mutarejea kuja kuyajibu maswali, kuja kulipwa majibu yenu na mitihani yenu mliopewa duniani, mtalipwa. Kwa hiyo watu wakisharudi kule nyumba kwa Allah au kule kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndio waje sasa waelezewe. Wala nakusanna alaihim biilmin, Mwenyezi Mungu anasema tutakuja kuwasimulia habari zao kwa ufahamu, kwa ujuzi, kwa ilmu ya kwamba tulikupa kadhaa ukafanya kadhaa, tulikunyima kadhaa ukaruka kadhaa. Leo mtu anapata mtihani anasema kwani huyu Mungu ataka sisi tufanye nini? Yaani anaona ule mtihani aliopewa maradhi kwamba Mwenyezi Mungu sisi tumesubiri, anataka tufanye nini? Mungu anataka kufuru. Wala nakusanna alaihim biilmin, tutakuja kuwasimulia na kuwaelezea machumo yao, bidii zao duniani na matendo yao waliofanya na majibu yao waliojibu kwenye maswali tuliyowapa, tena kwa ujuzi. Kila kitu mtu anaambiwa, wewe bwana ulitekeleza hiki wakati una hiki, uliteleza hapa wakati wa mtihani huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa ilaina turjaun, baada ya misukosuko hii ya dunia, panda shuka za dunia, pandisha unga shukisha unga, pandisha mafuta shukisha mafuta, yoyote hiyo, mwisho ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema kwa sura Najm, liyajzia alladhina asau bima amilu, tuje kuwalipa walioasi kwa matendo waliotenda.
Kwa hiyo ukiyapata magonjwa ukiyatibu kishirikina utalipwa. Ukiyapata magonjwa ukiyatibu kwa njia sahihi aliyoiridhia Allah utalipwa. Ukipatwa na mtihani wa ukame mfukoni hamna kitu, ukatatua ukame huu kwa njia muafaka utalipwa. Na ukiona utumie shortcut ya kumweka mtoto dhedhe, kwa sababu leo hili limekuwa swala nyeti katika jamii. Watu wanaweka watoto wao viti vya majini ili wamiliki senti duniani. Unaingia nyumba unapata mtoto anapiga kelele. Tumeingia nyumba moja unapata mtoto anapiga ukelele, unajiuliza ukelele huu ni wa nini? Mtoto mzuri lakini anapiga ukelele tu. Ana nini huyu? Kazi yake ana shout. Sasa unajiuliza kwa nini mgonjwa? Si mgonjwa. Afungue rumu hii atoke, kwa sababu kisera anatoka anakuja tena kwa mbele za watu apige kelele. Akifungua kwa hiyo rumu apige kelele, lakini akishatoka mbele ya watu fujo. Nini hii? Kwa hiyo ikiwa watu wanashindwa na subra ya ulimwengu hii na matatizo ya dunia, inafikia pahali kuwatawalisha majini kwenye nyumba zao na majini kwenye viwiliwili vya watoto wao ili kumiliki pesa duniani, watalipwa kwa uovu huu. Na haya ni majambo yapo tunayajua. Binti mmoja anafanya kazi, sitasema ni mji gani, lakini anafanya kazi, lakini kuna chumba anataka kupeleka plate ya chakula na asifungue mlango, aeke tu na chini ya mlango, asukume plate huko ndani, alafu atoke aende zake. Baada ya muda kuna sign fulani atakwenda achukue plate empty. Siku hiyo akasema hapana, kwa nini napeana plate kila siku kisha naitoa imeisha chakula, nani anakula ndani? Kaacha sharti la mwajiri wake, kafungua mlango. Anasema aliona mtu amejaza chumba chote, lakini alizimia hapo hapo, alifenti. Ya kuamka ni siku mbili tatu huko kwa visomo mbalimbali, anakuja kueleza kwamba nilifungua room, nilikuwa nimekatazwa kufungua, nikapata mtu amejaza hiyo room nzima, yaani amenona, amejaza room yote. Sasa mwili wote huu unakula plate moja. Man hadha, ni nani huyu anajaza room? Ndio Allah akasema, wala tatamannu ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd, msitamani yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu amefadhilisha wengine juu ya wengine. Kama unaona mwenzako anatembesha gari kubwa, ukasikia hamu ya kuwa na gari kama hili, haujui inatoka wapi hili. Aisha radhiallahu anha anasema, ma shabia ala Muhammadin min khubz sha'irin mundu qadima almadina hatta qubida, hajawahi kushibapo au kushiba familia mzima ya Muhammad alayhi salatu wasalam kutoka siku ilipoingia ndani ya mji wa Madina mpaka mtume akafa hivyo. Kushiba nini? Mkate wa ngano, tuseme slice au khubz, mtume hajawahi kushiba huko. Sisi mbona tukikaa njaa inakuwa balaa ndani ya nyumba, wakati madaktari wa kimataifa wanasema mtu kana njaa ni moja kati ya tiba kubwa. Haya magonjwa mengi, presha, sukari, kansa, kwa sababu tunakula bila kuchagua tunavyovila. Muislamu yala hatakujua kuku wanachomwa hewa Allah, yeye ananunua kurudi kuku hiyo, sijui inanyongwa wala inachinjwa. Nunua kuku mzima, chinja mwenyewe nyumbani kwako.
Leo mtu ananunua kuku waliokufa, anajijaza magonjwa. Mtu anajifurisha kwa sababu eti amebeba kreti ya mayai anapeleka nyumbani. Unabeba ukosefu wa nguvu za kiume peleka nyumbani kwako. Ukimwona mtu amebeba kreti ya mayai haya feki haya, jua huyu bwana amebeba ukosefu wa nguvu za kiume anapeleka nyumbani kwake. Lakini ukosefu huo kaubeba mwenyewe kwa mkono wake. Muislamu anakula kukutaila, kuku anawekwa pale hageuki, ukimwelekeza huko hageuki siku nzima, na wewe pia ukimla haugeuki siku nzima. Kwa hiyo ukikaa siku nzima ugeuki, usishangae. Nikisema ugeuki namaanisha nini? Nyinyi wazee mnaelewa. Fatima radhiallahu anha anamuuliza mama yake Khadija radhiallahu anha, we mama, mimi unashangaza, mbona hii nyumba yetu imejaa vitanda vitanda hivi? Sisi tunajua maisha yetu vitanda ni bedroom peke yake. Sasa nyumba ya Mtume ilikuwa na sehemu sehemu vitanda vitanda. Sitting room iko kitanda, bathroom iko kitanda, kila iko kitanda. Vina nini hivi? Khadija anamwambia mtoto wake, baba yako huyu sala sallam anapenda matunda na nyama. Anapenda nini? Matunda na nyama. Na Qur'ani zile aya zilizokuja kuyataja matunda na nyama pamoja, mbele yako na mwanamke, wewe bado utafuta nguvu za kiume wapi? Wa fakihatin kathira la maqtu'atin wala mamnu'a wa furushin. Ni nini? Si malazi haya? Kisha baada ya malazi inataja nini? Kumetajwa matunda, kisha vitanda, kisha wewe jiulize, umekula matunda lini? Umekula nyama lini? Na nyama unazozila ni gani? Kwa hiyo Muislamu anapewa mtihani wa neema, anashindwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, anajifurisha akiona kwamba neema hii ni kwa sababu ya kusoma kwake, lakini anasahau kwamba huyo bosi aliyemwajiri hajasoma. Matajiri wengi hawajasoma kitu, wanaajiri waliosoma. Sasa kama ingekuwa kupata senti ni kusoma kwako, mbona umeajiriwa na mtu hajasoma? Mbona unapewa salary na mtu hajasoma? Kwa hiyo neema Allah subhanahu wa ta'ala anakupa wewe au mimi, unatakiwa kuishukuru neema kama hii. Na mtihani wa balaa anaokuelekezea Allah subhanahu wa ta'ala, unatakiwa kuwa na subra na kutafuta suluhisho la kisheria. Anasema Sheikh Abdul Razak, falmu'minu almuwaffiqu, hapa ndio tulipokomea. Mu'min wa kisawasawa aliyeelekea, aliyeafikiwa, aliyepatwa na taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, yaduru amruhu baina halaini, mambo yake yanazunguka kwenye hali mbili yote. In ibtalahu Allah tabaraka wa ta'ala bishiddatin wal usr, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akimpa mtihani wa matatizo na majanga, kalmaradhi walfaqri, kama mfano wa magonjwa na ufukara, sabara fafaza bithawabi sabirin. Mu'min wa kweli hapa huwa na subra na akaweza kufaulu kwa thawabu za wenye subra. Tukasema Allah anasema innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, Mwenyezi Mungu anawapa wenye subra malipo yao pasi na hesabu. Yaani haupangiwi hapo, Allah anakumwagia tu malipo. Mtume akasema lau ya'lamu nnas, lau watu wangelikuwa wanajua ma fi suqumi wa jazaihi, yale malipo anayolipwa na Allah wakati wa magonjwa yao na lalamiko za maumivu, ahabba an yakuna saqiman, Muumini huyu ama mtu huyu angependelea abakie kuwa mgonjwa hata yalqa Allah azza wa jalla, mpaka kutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni maneno ya Mtume sasa. Lao ingelikuwa wanaona watu yale malipo wanayoyapata wakati wa ugonjwa, zile thawabu zinazoingia kwenye akaunti yake wakati wa maumivu ya maradhi, angelipendelea abakie mgonjwa mpaka afya tena Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sisi mtu anagonjeka siku tatu anasahau kwamba alikuwa na afya miaka 10. Anagonjeka wiki moja anaghafilika kwamba amekaa na afya 20 aman, miaka 20, anasahau hilo. Anaanza kutoa lafdhi na matamshi ya kikafiri, anashindwa kusubiria na kusubiri, anashindwa kuwa na subra. Mtume akasema, man qala la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin, mwenye kuinena dua hii na kuomba kwa dua hii kwa Allah subhanahu wa ta'ala wakati amegonjeka ni mgonjwa. Mtume anasema atakayesoma dua hii mara 45 asubuhi na jioni, ikiwa ni mgonjwa atapona, na akifa kwa magonjwa yake hayo, mata maghfuran lahu, atakufa aliyakuwa yeye kashasamehewa dhambi zake zote. Kwa hiyo hata kama wewe unataka kuishi na afya miaka yote, fahamu mwisho utakufa. Kwa hiyo magonjwa haya sio njia ya kufa, ni kusamehewa madhambi yako, ni kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu homa ambalo kwamba uko nalo limekuja kuchoma madhambi yako na kufuta, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna adhami aljaza, hakika ya malipo makubwa mbele ya Allah, ma adhami albalai, ni pamoja na mitihani mikubwa. Ukijiona Allah anakusukumia mazito, fahamu nao unapata malipo mazito. Wa idha ahabba Allahu qauman ibtalahum, na Mwenyezi Mungu akiwapenda watu wapatiaga mitihani. Kipimo cha mapenzi ya Allah ni misukosuko na mitihani. Kipimo. Kwa nini? Liyasma tadarruahum, ili Mwenyezi Mungu asikize lalamiko za watu hao. Baada ya majanga utalalamikia nini? Sauti yako itakayotoka ya maumivu itakuwa gani? Ya matusi, ya kulaani, ama dhikrullah? Faman radhiya falahu ridha, Mtume anasema atakayeridhika kwa misukosuko anayopewa na Allah, naye ataridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Waman sakhit falahu sukht, na yule atakayechukia uso kawa abusan kamtarira, uso kwa kunjana kwa sababu ya shida aliyokuwa nazo, akaona hapana, ni mimi kila siku bwana. Atakayechukia, Mtume anasema naye pia hasira za Allah ziko juu yake. Kwa hiyo akishapewa mtu mtihani wa magonjwa na ufakiri, umaskini, sabara, akawa na subira, fafaza bithawabi sabirin, anapata kufaulu kwa thawabu za wenye subra. Wa in ibtalahu Allahu birrakhai wal yusr, na Mwenyezi Mungu akimpa mtihani ya wepesi na furaha, kasihati wal afia, kama siha na afya, wal ghina, na utajiri na nafasi ya maisha, shakara fafaza bithawabi shakirin, anashukuru kwa afya aliyopewa na Allah, anashukuru kwa senti alizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, naye anapata kufaulu kwa thawabu za shukrani.
Fahuwa yataqallabu fi hayatihi baina hadhaini almaqamain alazhimain. Kwa hiyo mu'min Muislamu anageuka geuka kwenye hali hizi mbili kubwa, ima ya subra ama ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Maqami sabri ala albalai, kisimamo cha subra kwenye majanga, wa maqami shukri ala an-na'mai, na kisimamo cha shukurani kwenye neema. Kwa sehemu hizi mbili ni sehemu ambazo muumini anazungukia kila siku. Leo umemshukuru Allah kwa sababu Allah amekupa afya. Kesho unasubiri kwa sababu Allah amekuonja kwa magonjwa. Walihadha jamaa Allahu ta'ala bainahuma fi arba'ati mawadhi'in, na kwa sababu hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekusanya shukrani na subra kwenye Qur'ani mzima kwenye aya tatu za Qur'an. Ndani ya Qur'ani kutoka mwanzo mpaka mwisho, Mwenyezi Mungu shukrani na subra amezikusanya kwenye aya tatu. Kwanza Mwenyezi Mungu amekusanya shukrani na subra kwenye Surah Ibrahim aya 5. Surah Ibrahim aya 5, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameileta subra na shukrani kwenye aya hiyo alipokuwa Allah akimzungumzia Nabii Musa alayhi salatu wassalam akisema, walaqad arsalna Musa, hakika tulimtuma Nabii Musa alayhi salatu wassalam, biayatina, kwa miujiza yetu, kwa ishara zetu na kwa aya zetu. Tulimtuma Musa na miujiza yetu, an akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila an-nur, tukamwagiza Musa ya kwamba watoe watu wako kwenye kiza cha ushirikina na ukafiri na uelekeze kwenye nuru ya Uislamu, nuru ya la ilaha illa Allah. Wadhakiruhum biayamillah, na wakumbushe wao juu ya neema za Mwenyezi Mungu. Uwakumbushe, uwatajie neema za Allah alizowaneemesha. Kwa hiyo kuzitaja neema za Allah ni moja kati ya durus, watu wakumbushwe neema za Allah walizopewa, walizofadhilishwa kwazo. Kwa hiyo hata sisi tukumbushane neema za Allah. Allah ametuneemesha kwa Uislamu, neema kubwa hiyo, hatujailipia senti hata moja. Mwenyezi Mungu alitupenda akatujalia sisi ni mmoja ya wale waliosema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Neema kubwa, neema ambayo wewe ukifa nayo umepata ofa, hautokaa motoni milele. Kwanza chukua hapo peke yake. Lakini atakayeaga dunia pasi na Uislamu motoni milele. Shekhi, wewe unafikiri neema ndogo hii? Mahama adhumat dhunub, namna utakapokuwa na madhambi mazito, lakini ukiondoka duniani na la ilaha illa Allah ya ukweli haina ushirikina ndani yake, haukai motoni milele. Jambo la kwanza. Jambo la pili, umebeba kitu ambacho Mwenyezi Mungu akitaka na kufutia madhambi yote bila hata kusema astaghfirullah. Akitaka mja wangu na kusamehe bila kumwambia Allah samehe, kwa sababu ya la ilaha illa Allah. Na Allah akitaka yeye mwenyewe biadlihi, kwa uadilifu wake, akuadhibu kadri ya uchafu wako, kisha uingie janna. La ilaha illa Allah. Jahannam atakapokuwa Muislamu au kundi la Waislamu limefikishwa kwenye kingo za Jahannam, malaika wataiambia Jahannam, khudhuhum, wachukueni hawa. E Jahannam, toka, beba hawa. Jahannam itauliza malaika, tuwachukue vipi watu waliosema la ilaha illa Allah? Mtawachukuaje watu waliosema la ilaha illa Allah?
Jahannam itarudi kwenye shimo lake gumu. Mara ya pili malaika tawaambia Jahannam, khudhuhum, wachukueni hawa. Jahannam itarudi pale pale. Nitachukua vipi watu walisema la ilaha illallah? Mpaka ikifika mara ya tatu, malaika atamuuliza Allah, unaona hali iliko hapa? Mwenyezi Mungu atamwambia malaika, iambie Jahannam ya kwamba ibebe hawa watu, lakini wasiunguze nyoyo zao, wachomeke, lakini moyo uliotamka la ilaha illallah ambao ulikuwa ni khazina ya la ilaha illallah usiungue kabisa. Yatafute maneno haya Mtume sallama katika kitabu cha Ibn Kathir Al-Bidaya wa Nihaya, hadithi ya Mtume sallam. Tunaonyeshwa ubora wa mtu kupewa neema ya Uislamu. Neema hii kubwa ambayo Allah anamwambia Musa alayhi salatu wasalam, wadhakirhum biayamillah, wakumbushe Banu Israili neema za Mungu. Nasi leo tukumbushane neema ya Uislamu na ubora wake. Kwa Jahannam inaregelewa na malaika, khudhuhum, wachukue hawa, lakini kwa sharti usiwaunguze nyoyo zao kwa sababu ya la ilaha illa Allah, kwa sababu Allah ameamrisha hivyo. Mwenyezi Mungu anasema wadhakiruhum biayamillah, Musa wakumbushe hawa watu neema za Mungu. Inna fi dhalika, tunapata mahalu shahid tunapokusudia sasa uzito wa subra na shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema inna fi dhalika la ayatin, hakika katika hili la kushukuru na kukumbushwa neema za Mungu ni dalili tosha, ni ishara tosha, likulli sabarin shakur, kwa kila mwenye subra, kwa kila mwenye kusubiri na mwenye shukurani. Wale wenye subra na wenye shukurani daima neema za Allah wanakumbushana na wanazikumbuka. Akigonjeka, subra inaingia pahali pake, anakumbuka kwamba nyuma mimi nilikuwa nina neema, nyuma nilikuwa na afya, nyuma nilikuwa na senti, mashallah, nyuma nilikuwa na hii na hii. Anakumbuka neema za Mungu zinampatia moyo wa kusubiri yale majanga aliyokuwa nayo. Leo tuangalie vifua vya Waislamu vimefikia wapi? Nyoyo za waumini zimefika wapi kwa mitihani iliyotufika sasa? Leo wengi tunateleza kwa sababu ya majumba yetu. Leo tunapoteza mwelekeo wa imani kwa sababu ya mahari yetu. Yaani wewe mahari yako nakufanya unaenda motoni. Mwanamke uliyemtolea fedha kwao na ukampa mahari anakupeleka jahannam kwa sababu ya moyo wake hauna subra. Angalia wanawake wenye imani wanatangulia, bwana zao wanapotoka asubuhi kutoka kwenye mihangaiko yao wanatoa wasia gani? Unakokwenda tujie na halali, mihangaiko hiyo ikirudi iwe ni halali. Hebu tuangalie wetu leo, anataka dera la kuchagua mchele, anataka dera la kitchen party, anataka dera la nini? Kuna vitu gani vingine? Kuna madera kama 10. Kuna kuchagua mchele, kununua mchele, kuna kitchen party, kuna kupeleka bibi harusi, kuna kupamba bibi harusi, kuna lapiko, si ndio? Kila pahali kuna nguo yake. Yaani akishaingia ndani, akitoka na dera lingine, akirudi akienda msalani kwenye harusi, akitoka na dera lingine. Yaani kila baada ya 30 minutes anabadilisha dera. Baada pale harusi, yani kutoka asubuhi mpaka mchana harusi inaisha, yeye amevaa madera 10. Naam. Yanakaa kaa dakika 5 pale, anazunguka nyumba ya nyumba, anabadilisha lingine, anarudi. Hii ni ushenzi.
Masaa mawili kwenye kioo akichafua uso. Wewe unaona na mapozi, kumbe ni yale manyusi ya kubandika na muumiza macho. Unamwona anaangalia chini, unaona labda ni maringo, kumbe hapana, yale macho anaumia kwa sababu ya ushenzi aliobandika kwenye macho. Wanawake sampuli hii ni hatari. Mtume anasema sharru nisaakum almutabarrijat, wanawake wenu waovu enyi Waislamu ni wale wanaopenda upambe. Na kweli ukiangalia mwanamke amechafua uso wake masaa mawili kwa marangi tofauti tofauti, wewe unafikiria huyu dhuhuri ikifika ataosha uso huo, atawadha sali? Wewe unafikiria asri ikifika atang'oa yale manyusi, atawadha sali? Hao ndio wanawake waovu waliokusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilanuhum, hadithi Mtume anasema walaanini mkiwaona, fa innahunna mal'unat, kwa sababu washalaniwa. Si maneno mwanachuoni hayo, ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mkiwaona wanawake waliojipamba mno mutabarrijat, Mtume anasema walaanini, kama vile mnavyomlani Ibilisi, laanatullah, kwa sababu ukishalaaniwa huyo, sisi ndo anasifiwa, uko beauty, uko smart, uko cute, maneno yote ya kishenzi unayaona huko. Yaani yeye anafaa kulaaniwa, lakini yeye ndo anapatiwa sifa zote. Mitihani. Mwenyezi Mungu anasema katika aya hii kumwambia Musa alayhi salatu wassalam, tunaonyesha aya tatu zilizokuja ndani ya Qur'ani zinazohimiza subra na shukrani. Allah anasema walaqad arsalna Musa, tumemtumiliza Musa biayatina, kwa ishara zetu na aya zetu na miujiza yetu, an akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila nur, ya kwamba watoe watu wako kwenye giza la ukafiri na ushirikina, uwalete kwenye nuru ya la ilaha illallah. Wadhakirhum biayamillah, na wakumbushe juu ya neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Inna fi dhalika la ayatin likulli sabarin shakur, jambo hili ni ishara tosha kwa wenye subra na kwa wenye shukrani. Sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ambapo kumekuja kipande hiki cha aya ikimalizia ni Suratu Saba aya 19. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumzia watu wa Saba anasema laqad kana li saba'in fi maskanihim aya jannatani an yaminin wa shimali kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu baldatun tayyibatun rabbul ghafur. Mpaka pale chini walipokufuru jamaa hawa Saba, neema walizopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha Mwenyezi Mungu akafungulia sasa ukame na balaa. Mwenyezi Mungu anasema faja'alnahum ahadith, hawa watu wa Saba ibada neema tulizowapa wakazikufuru, wakafanya walivyojua wao, tukawaletea balaa baada ya neema. Faja'alnahum ahadith, tukawafanya sasa ni somo kwa watu, tukawafanya ni visa watu wafahamishane. Wamazzaqnahum kulla mumazzaqin, watu hawa tukawararua namna ya kurarua. Mazzaq ni kule kupasua pasua, tukawagawanya gawanya. Inna fi dhalika la ayatin likulli sabarin shakur. Kisha pia haya anasema Allah ni ishara tosha kwa wenye subra na shukurani, wasome visa vya wenzao wa Saba wapate somo. Kwa hiyo neema aliyokupa Allah, fahamu kuna watu walineemeshwa wakafuru. Misukosuko aliyokupa Allah, fahamu manabii wa Allah alifikia misukosuko hiyo, akiwemo Yaqub alayhi salatu wasalam na wengineo walipewa mitihani. Sasa mitihani ile tiba yake ni subra.
Na ukipata neema tiba yake ni shukrani. Sasa Allah anasema saba tuliwapatia hayo ya neema kwanza, wakakanusha neema hizo, tukawaletea kibano. Sasa hayo ya neema na mitihani na balaa, wewe Muislamu juu yako Allah anasema inna fi dhalika la ayatin likulli sabarin shakur. Hapa kuna ishara, kuna huja kwa wenye subra na shukrani. Kwa hiyo ukikaa kumbuka neema za Allah, leta shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiona majanga kuzunguka, kuwa na subra, tafuta suluhisho la kisheria. Usianze kuhangaika bwana. Bwana ninazunguka vya kutosha bwana. Mimi ninasomewa bwana, mashehe wote shasomewa mimi. Anashindwa kuleta subra. Anashindwa kufahamu kwamba anapata thawabu kwa magonjwa yake. Anashindwa kufahamu kwamba ashafi huwa Allah, mwenye kuponya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Leo hebu tuangalie Waislamu wetu wa Kidigo. Huwa napenda kusema Waislamu wa Kidigo kwa sababu tunakutana nao mara nyingi, anakuuliza ustadhi, mwalimu ndio uweza una kweli? Anakuuliza hivi. Yaani anakuona kwamba wewe ndio utakayefanya, lakini maana yake sio wewe unayefanya. Sasa sisi kwa lugha nyepesi waambia sisi hatuwezi. Sasa kama ustadhi kuuweza labda ndakarate. Kama ustadhi uwezi itakuwaje? Yaani ile tauhidi kwenye moyo wake hakuna. Empty. Hili ni swali la Waislamu wa Kidigo. Wanakuuliza ndio uweza uweza. Sio kwamba ndugu yangu nakuita au nakuja kwako hapa nina janga hili na hili, tutawakali kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anakuuliza ndio uwezo. Hiyo ndio jamii yetu. Na kwa nini napenda kuwataja taja? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumi, sijatumapo mtume duniani kwa ndimi za watu wake. Sasa mimi si mtume, lakini Allah ametuweka hapa kwa ajili wenzetu. Tunajua vituko vyao, tunajua kwamba wanaruka, tunajua kwamba wanageuza mapaka hawa, tunajua. Kwa faida gani basi? Geuka dhahabu basi, unageuza paka. Geuka dhahabu shekhi. Mtu anaona jipaka nyumbani kwake alitoka, ukilipiga linaongea kama mtu. Kisa ikiwaka mpangaji anauliza, anakuja anauliza, jamani, naona paka mlangoni kwangu mimi. Kajaribu kumfukuza hata ikuondoka paka, kampiga bakora, anaongea kama mtu. Paka anaongea. Nyumba za Likoni maajabu shekhi. Sio zote, lakini nyingi zina vituko hizi nyumba. Na nikisema hivi kuna mtu sasa yeye amemaka kulala kwake, ashamaka kufika saa hii. Ikishafika usiku itakuwaje? Ziko. Ikishafika jioni wapangaji wa shamaka. Yaani mtu kisha kucha ndio moyo unapata afueni, kisha saa 12 anajibakia talala wapi? Ndio wengine anaishia maskani. Afadhali ni maskani akale mgoka hivi mpaka saa 5 usiku, saa 6. Afadhali akifika ule usingizi umchukue tu kama maiti. Kwa sababu akisema najibaga hapa ni pumzike pumzike, subhanallah. Balaa lote la nini? Watukufu Waislamu. Sasa Mwenyezi Mungu aliwaneemesha Wasabai neema, wakakufuru neema hizo, Allah akawaletea mtihani, akawavuruga.
Kisha Allah anasema huu ni somo kwa wenye subra na shukrani. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaitaja aya hiyo ya subra na shukrani tena pale pamoja kwenye sura Ashura aya 33 kuonyesha umuhimu wa kusubiri na umuhimu wa shukrani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta aya hii tena katika aya 33 sura Ashura, in yasha yuskin ar-riha fayadhalalna rawakida ala dhahrihi inna fi dhalika la ayatin likulli sabarin shakur. Hapo Mwenyezi Mungu ametaja mambo nyuma kwanza juu ya masaibu na majanga ambayo si yatufika, kisha mwisho hapa ndio anasema sasa hili pia ni ishara tosha kwenye subra na shukrani. Watukufu Islam, yale yote ambayo kwamba sisi hatupitia leo hapa duniani, mepesi au mazito, tiba yake ni aina mbili: subra kwenye mazito, shukrani kwenye wepesi ambao Allah ametupa. Tukishafahamu somo hili, ndio pale tukija kwenye zile sababu 10 za kujikinga juu ya uchawi na kijicho, tutaelewa tunazungumza nini. Ikifikia pahali sasa ya kulifahamu lengo hili la ulimwengu la Allah subhanahu wa ta'ala na kubeba sehemu hizi mbili za kusubiri na kushukuru, zile sababu 10 za kujikinga na sihri na ain tutazifahamu vizuri namna alivyozitaja shekhe huyu Abdurrazzaq Al-Badri. Anasema nikimalizia, wa min ni'mati llahi ta'ala ala abdihi almu'minin, ala abdihi almu'min, na miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu ya mja wake mu'min, annahu hala ibtilai la yafza'u illa ila rabbih wa maulahu. Miongoni mwa neema za Allah kwa mja wake mu'min ni kwamba pale wakati anapompa mtihani mja wake huyu hakimbilii isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Awwala dufa, kwenye lile sukumo la kwanza la mtihani, mu'min tayari anamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, haanzi kupigwa na mshtuko. Cha kwanza anamtazama Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yaltajiu illa ilayhi, wala hageuki isipokuwa kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ni mu'min. Lakini hebu turudi kwetu sasa sisi. Mtu anakuambia ustadhi, nazunguka. Umezunguka wapi? Amezunguka. Kama ingekuwa ni nyumba angekuwa shajenga, nakwambia, yani anakwambia hana pesa. Zile alizozitumia kwenye mizunguko yake akizikusanya hivi zinajenga nyumba. Sasa inabaki mimi tu rabbi nafsi. Haya sawa, una nini? Hakumgeukia Allah subhanahu wa ta'ala kwanza, amezunguka akaenda akalala kwenye mwanandani siku 7, akaenda akachanjwa, mwili mzima umewekwa alama alama, umekatwa katwa. Tiba gani hii? Amevishwa sanda wiki nzima. Ni sanda, lakini kwa lugha za kishirikina inaitwa bafuta. Bafuta ni sanda, lakini kwa lugha za wenyewe wanaita bafuta.
Ukiwa mtu ankufa anasema nikatie sanda mita fulani, lakini akienda kwa upande wa kishirikina ametumwa kachukua mafuta nyeupe, ni sanda tu. Kuna wengine leo watu wanavaa maguo ya mashetani. Huyu anashuka ya mstari mwekundu katikati, huyu anashuka mstari mwekundu na mweusi katikati, huyu anajishuka la mwezi na nyota, huyu anajishuka lina mashanga shanga huko. Sasa kama ilikuwa ni attractive utalii, ingepata pesa nyingi basi. Ingekuwa ni utamaduni ukapata pesa. Imejishuka hiyo. Mtu anauza samaki, kaenda kwenye kuuza samaki mpaka ajifunike ile jishuka ile auze vizuri. Ukiwaona usinunue samaki wao. Anajifunika jishuka la mstari mwekundu, mwache samaki wake hapa. Wewe mpuzi, vaa nguo zako nzuri. Mbona nguo za majini kwenye biashara? Nakwambia hizo nguo za majini. Jishuka leupe la mstari mwekundu. Huyu ana sudi yake. Sasa amelivaa ndio mwenyewe akuuze maamri yake. Ukishamuona huyu mwache na maamri yake. Mushrik.
Anavalia kwa ndani ama?
Anavaa anajifunika tu juu ama ajifunge kiunoni ama popote, wewe utaliona tu kwa sababu haifichiki. Hao ni watu wenye itikadi za kishetani. Leo kuna system nyingine. Unapata sanduku la samaki limwagwe pilipili. Mwagwe pilipili mbichi zile zimwagwe ndani. Mnajua za nini? Eti yatakuna biha al-ain, ni za kukinga kijicho hizo pilipili eti au hasad. Sasa mimi wana enjoy, nataka samaki na pilipili nanunua. Sasa pilipili uuzi. Auzi ameweka pale mwenyewe eti labda yani isipatwe na jicho samaki wake auze vizuri isiharibikie au isifanye yani isipatwe na masala hayo ya kutora torera ama kijicho. Subhanallah. Hazijawahi kwamba eti labda anauza ama customer wake akitaka muongezee kwenye samaki wake akaomba zile zina kazi yake. Hizo nazo ni imani zingine za kipuzi hizo. Allah tusalim sana. Allah tuongoze. Kama qala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam fi duaihi, moja kati ya dua zake ya kwamba mu'min anatakiwa kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala wakati masaibu yake yanapofika. Mara moja misukosuko mu'min ikimfika amwelekee Allah subhanahu wa ta'ala na awe na subra, kisha atafute suluhisho lililokuwa sahihi. Miongoni mwa dua za Mtume alikuwa Mtume akiomba la maljaa wala manja mink illa ilaika. Hii ni dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Mtume alikuwa akimwambia Allah, la maljaa, hakuna wa kumwelekea, wala manja, wala hakuna pahali pa kukwepa, kwamba kuna pahali tunaweza okokea ambapo tunaweza pata afueni kupitia pahali hapo, minka, kutoka kwako, illa ilaika, isipokuwa hakuna, ni kwako tu. Yaani hakuna pahali tunaweza elekea sisi wala pahali pa kuokokea sisi isipokuwa kwako Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ni Mtume sasa. Kwa hiyo yale matatizo ambayo yanawafesi Waislamu ya kiuchumi, ya kimagonjwa, ya kupata kuolewa ama kuoa, tumshtakie Allah subhanahu wa ta'ala. Leo kuna mtu senti anazo, lakini wanawake hawamtaki. Hiyo mtihani. Leo ustadhi bana, mimi nina kila kitu shekhe, lakini wanawake hawataki.
Hao ni watu wapo, ni mtihani huu. Mwingine naye hapati hata shilingi, lakini mabinti wanamtaka kweli na shilingi hapati za kuoa. Mtihani. Watukufu wa Islam, masaibu yote haya ya kutopata kuoa ama kuolewa wamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Waliyalamu, na wafahamu, anna zawaj, ya kwamba kuoa sababu alghina walaysa sababu faqr, ni sababu ya mtu kufungukiwa wala si sababu ya mtu kubanika. Kuoa ni sababu ya mtu kufungukiwa na hali za kimaisha, wala sio sababu ya mtu kuishiwa. Waislamu oweni. Hii ni nasaha yangu kila pahali, huwa lazima niusie waumini. Si mmoja bali ule mchache kabisa we na wawili. Tunaogopa ama mtaka tuzime microphone wasisikie? Wasikie. Oweni ndugu zangu, kwa sababu nyie ndio mnasababisha zinaa kwa dada zetu. Ikiwa umebaki na mke mmoja mpaka ufe, unataka nini? Wale ambao hawajaolewa waende wapi? Waliofiliwa wafanye nini? Waliofiliwa, wewe pia utakufa, mke wako aolewe ama aachwe azini? Ama anaweza kukaa akasema anaangalia watoto kweli? Hawezi. Hadha wala hakika, huo ndio ukweli, hawezi. Watukufu Islam, kwa leo insha Allah taala tukomee hapo. Moja kwa moja, Allah akitupa tena afya na umri, Jumapili inafuatia tutaingia moja kwa moja kutaja sababu ya kwanza ya kujikinga juu ya uchawi na kijicho. Sasa hivi ilikuwa tunafahamishana tu ya kwamba yale masaibu yanatusibu, tiba yake ni subra na shukrani. Na kinga ya uchawi na kijicho tutaanza kutaja sababu zake. Ukiwa hivi hautorogwa, ukiwa hivi hautohusudiwa, na akikusibu kwa kadari ya Allah, kuondoka kwake ni wepesi insha Allah taala. Wallahu almu'in walmusaddiq.